Moja kati ya maswali mengi ambayo watu wengi wanajiuliza na tunafahamu kwamba GOODLUCK GOZBERT alipokea gari kutoka kwa mtumishi wa Mungu GeorDavie, lakini pia alimkabidhi hela milioni 2 kwa ajili ya kuweza kununulia mafuta na kurekebisha tairi siku hiyo hiyo, siku ambayo ameweza kumkabidhi gari. Sasa gari hiyo ambayo alikabidhiwa mwishoni mwa mwaka 2021, GOODLUCK GOZBERT ameonekana akiichoma moto mwaka 2025. Moja kati ya maswali ambayo anajiuliza ni kwamba kama pengine hivyo vitu havikuwa sahihi kwenye uso wa Mungu, na pengine sasa watu wengi wanajiuliza ni kwa nini hatujamuona GOODLUCK GOZBERT akiweza kuchoma gari. Moja kati ya watu ambao wameweza akichoma pesa, moja kati ya watu ambao wameweza kuzungumza swala hilo ni pamoja na mchungaji Mashimo, moja kati ya mchungaji maarufu, lakini moja kati ya wachungaji ambao ametengeneza jina lake kutokana na namna yake ya kuhubiri katika stendi ya daradara ya Mbezi, stendi ya mwendokasi pamoja na daradara. Ni moja kati ya watu ambao kila siku ukienda pale utamkuta mchungaji Mashimo. Sasa ni moja kati ya watu ambao ameweza kuweka wazi kupitia katika mitandao ya kijamii kwamba GOODLUCK GOZBERT gari ambayo aliweza kukabidhiwa ilikuwa ni rangi ya silver, lakini gari ambayo ameichoma ni nyeusi. Pengine kuna kitu ambacho kiko behind, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanapiga kelele wakianikiza au wakimtaka mtumishi wa Mungu GOODLUCK GOZBERT kama kweli ameweza kuchoma gari ambayo ina thamani ya pesa nyingi zaidi ya milioni 30. Sasa pesa zile pia ambazo alikabidhiwa mbele ya madhabahu, kwa nini hajazichoma moto na kutuonyesha kipande cha video ambacho kinamuonyesha akichoma moto? Pengine kuna vitu ambavyo anavifanya ili aweze kurudi kwenye peak. Najua mtazamaji wangu una maoni yako kati ya hiki ambacho kinaendelea kati ya mtifuano ambao unaendelea kati ya GOODLUCK GOZBERT na watu ambao wanalai upande wake, lakini wengine wanalai upande wa GeorDavie kwamba pengine GOODLUCK GOZBERT kuna namna ambavyo amechanganyikiwa. Sasa wewe kwa mtazamo wako unaona je, zile pesa atazichoma moto kama ambavyo amefanya kwa gari au ni kitu gani ambacho kinaendelea? Got no more to say na sign out, boom shaka.